Kilichopita pa Bugo-Sud, Charly anaungana na wakaaji ambao wanaendelea kupinga uongozi wa Bibi Marguerita. Bibi Marguerita kwa upande wake anaendelea kukaribia wakaaji wa Bugo kwa nia ya kuweza kuelewa ni nini ya muhimu ambayo anaweza kufanya kwa kuweza kuboresha amani na maendeleo pa Bugo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mwalimu ana shida ya pesa ili concours culturel ipitikane jinsi inavyostahili. Ijapo mwalimu alijitahidi kutafuta financement, lakini alishangaa sana kusikia kama kuna mtu mwingine ambaye amemtangulia na kuandaa ingine concours culturel. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Mara Grand Kambale uko cheza aye.
Ah, petit papi, acha kunicheka. Eh? Na usiku unapima pima tu. Basi ulijifunziaka wapi kwanza hii dansi ya momoro na we?
Mi mama ananifundishaka mimi narepetaka kila siku.
Ah! C'est vrai?
Dansi ya Mumuro inapishana sana na ya Bugo.
Mama, kama njoo nifanya nionyeshe kwanza nifanya petit yangu. Mama tato kayuma maraba mwa hii concours. Heureusement tulifika usubuhi na watu abaya kui. Kama bako bananicheka hapa grave. Mama.
Na ushikaze tu, usitingize kiuno.
Ai hivi.
Nikutingiza tu mikono na migulu, mikono na migulu tu ndio natingiza.
Mama yake, ngwani pi. Hasa papi. Mbona kuna angalia nje sana? Kuko mtu kuna ngoya.
Ah, Grand Kambale faut kuwa makini. Angalia.
Picha yangu unakufa nini? Nielezee kwanza. Uko na shida? Akosi tena uko naogopa tena vyako asikuangukia kwa sagi ile siku. Mimi nakumbuka sana ukiamudirisha. Kila kitabu ushaingia chini ya meza.
Grand Kambale, hapasha nikataza nikofika kwa hii sana.
Ah bon? Njoo vile. Maana ushaanza fika hapa mkisirisiri.
Ndio Grand Kambale, basi hata we peke. Niko na rate sport na préparation ya concours. Hata njo yum. Ah.
Hauko unaogopa kama kwa siku moja tu hivi ataangukia tu hapa anakubana.
Hey, kwa hapa juzi juzi alikuwa anatani bana. Heureusement tu mama alinitumia tu ka SMS kuna mengi zipo peko nikia nitafuta hapa hapa.
Ukaponyoka chupu chupu. Ah, mimi na comprendre sasa result make ile siku unakimbia mbio mbio.
Kwa ile siku papa aliniuliza kaka nilikuwa wapi? Kama nilienda reviser na wengine watoto kwa masomo.
Petit babu ushakuwa stratège, ushakuwa mwerevu maana niko nakuona.
Na mpasa hii papa yo ataka nafika hapa kwa hii centre.
C'est vrai?
Ndio.
Mama.
We! We papi we!
Yesu.
Papi?
Yesu.
Mbona kwa baba yako letena mwanakuya?
Pumbavu.
Mimi nakufa marale.
Sogea papi. Sogea.
Mimi nakufa.
Sogea hapa sasa hivi we.
Pete yangu marona kufa maraba.
Mimi nasema sogea huko.
Eh? Butoi. Uko nafanya mshamba yetu?
Chuma jambo kwanza. Lakini si unaona kama niko nalima. Lakini Chuma mimi nafanya mbaya.
Hapana, Butoi. Haufanyi mubaya? Lakini sijue kama jamaa yetu tulikuwa na mpango ya kulimisha hii shamba. Mulipatana nani juu ya malipo?
Hakuna kabisa, hakuna.
Ah bon? Unajipermettre kabisa kuingia mshamba yetu? Kulima mo vitu vyako bila kupewa wala kulomba ruhusa.
Chuma ndugu yangu, niliwaza kama utanielewa.
Kuelewa nini?
Bwana, siwezi kukuficha kitu rafiki yangu. Angalia, inakuwa sasa siku tatu hii niko natafuta mtu mwenye ndarimia kusudi nipate hata chakula, lakini simpate baba. Nikaona ngisi mimi nakujua na ngisi mimi najua shamba yako, nikuye niangalie ngisi ya kuwasaidia kulima.
Utusaidie kulima kisha malipo?
Ndiyo. Chuma, kuhusu malipo usijali, utanipa tu zenye zamiri yako inakwambia. We suko rafiki yangu, tuliteseka sana mimi na we siku nyingi kule gushimu ya dhahabu wakati tulienda lima horo. Siwezi kulipisha za mingi, si vile rafiki yangu?
Habifanyikake vile Butoi. Pale unatafuta sasa kunitia kamba mshingo?
Hapana, hakuna shida rafiki yangu. Niruhusu tu niendeleshe kulima. Lakini Chuma, si unajua kama mie siwezi kubakia bure mule mkampi na siku nafanya kitu. Si unakumbuka kama wakati yenye tulifanyaka kule gushimu ya dhahabu, tulichokaga bure na tukupataga hata kitu. Chuma, kulima shamba ni madogo kwangu.
Misa kukatisha kulima Butoi. Endelesha kazi. Lakini bon sawa.
Merci.
Niambie sasa, ingelikuwa ni shamba ya mtu mwenye amujuane naye, si kama mishida zinaanza sasa.
Hagisante sana Chuma. Basi na mie ndaweza kwenda mshamba ya mtu mwenye sijue. Na kwanza na mie sijue kama ngisi gani ndaweza kufanya juu nipate nafasi kidogo nyenda kuwa nalima hako mamboga mboga hapa Bugo.
Ema?
Ndiyo.
Fasi?
Na siku ndapata ile fasi, Pale njo ndasemaka Mungu anajibia kabisa hitaji yangu.
Butai, Butai. Aha. Wewe ule maraba mwe mimi naona.
Terezia huyu.
Usinikimbie maraba.
Ema?
Ningoe pale mimi nakuye.
Ema?
Mungu njoo mwenye ananipatia we leo kabisa. Nilikuwa nishateseka na kutafuta.
Maraba, Terezia.
Ema, Chuma, unaona maraba? Aseme mie njo mama iko natafuta.
Ndi?
Nini mimi nafanya mama? Nini ile kono mkono? Simpanga ile?
Mpanga na mimi nao.
Maraba mimi nakufa Chuma. Nakufa.
Hapana Butoi, hapana. Unatafuta kimbilio wapi sasa? Usiogope, usiogope. Mimi na Bibi Terezia hawezi kufanya mbaya hata.
Chuma, acha weye. Halafu ile mpanga nyana nayo.
Sinaweza kwa kata mayani.
Ewa. Kwanza sijue kama hakuna wengine wenye anakuya naye kule nyuma yake kumsindikiza.
Au muone kama iko epi.
Ewana, unajua ngisi watu ya Bugo walipigaka mtoto moya wa hapa kwetu alibaga mwindi moya mshamba. Ewa.
Mungu ni mkubwa kabisa.
Mimi sikufanya kitu.
Kumbe ningekutana naka na Butoi.
Vijana. Vijana, msogee huku kwanza.
Hey. Ndio mwalimu.
Bon, nasema karibu sana kwa nouveau wetu. En tout cas bajisikie huru. Na ndaomba ba ancien wetu bapigie bale ba nouveau bigelegele.
Karibu.
Okay. Merci sana.
Huyu kuna mafuta mwili atapunguka.
Sasa, en tout cas ba nouveau wetu bajisikie huru kabisa. Mutima ataongea na nyie ili mwingie magrupe mbalimbali. Tunaelewana?
Ndio.
Ndio mwalimu.
Okay. Mutima.
Karame.
Sogea kwanza hapa nikuulize.
Mie huyu mwalimu.
Mutima uko bien?
Ndiyo.
Ah, okay. Sasa, nikasema nikuulize. Una kama depuis siku atuongeaka tena.
Ndiyo.
Sasa nipenda nijue kama wewe na wenzako eske mshapima pata mahabari mbalimbali kuhusu yule mtu mwenyewe ili anatutangulia mkutafuta financement. Mutima, kwanza nakumbuka hata.
Unakumbuka nini mwalimu?
Uko sema ile siku kama kuna mtu mwenyewe kuna wazia. Ni mtu gani?
Mwalimu, na kigenda pe. Nilikuwa kutana ule mwenyewe nilikuwa na wazia hayuwe hata kitu.
Hapana. Mbona ni vya nguvu?
Mwalimu, tushapima uliza fasi mingi mingi kuvikundi mbalimbali.
Oui.
Hatuyapata ule mutu.
Oh la la. Hasa Mutima, sie tukazane tu.
Kara.
Unajua hii concours en tout cas inapendewa sana na watu mingi. Hasa hatuwezi kosa watu wenyewe watasikia tu wivu.
Sawa basi mwalimu.
Ile tu ni kawaida.
Sasa tufanye aye.
Bo, unajua kazi itakuwa mingi sana hapa.
Ndiyo.
Sasa juu vitu viendeke. En tout cas niliona mweni te Nelly.
Ah.
Mtakuwa nasaidiana naye.
Ndiyo.
Nelly?
Karame mwalimu.
Soja kwanza huku basi.
Indaje.
Mobera cyane Neri. Mimi nafurahi sana kukuona.
Mutima.
Siku mingi kabisa.
Merci, nashukuru sana na mimi nafurahi kukuona.
Mwalimu, niko na wazo.
Oui? Mutima wazo gani?
Hivi mimi nauzishaka mainite. Vijana wengine wanaweza ongeza kidogo kidogo tuongeze kapitali kisha tutumike pamoja kwa faida ya konkuru yetu.
Aha. Mutima.
Karame.
En tout cas ile ni wazo ya mzuri sana kabisa. Hasa niko najiuliza. Eske pale uchuruzi yako itaomba kweli?
Kukila kitu yenye naweza unganisha vijana ya Bugo na Bamuhumuro, niko tayari kumariske.
Ah. En tout cas Mutima, asante sana kabisa. Mimi nafurahi sana.
Nadhani tunaweza hata kuwa nauzisha mainite pamoja na Neri, tunasaidiana, haiko vile wangu.
Ah, Mutima. Mie sijui wangu kama ndakuwa naweza elewesha ba vijana ba hapa Bugo. Akose mi tu ndakuwa naongea na ba Muhumuro.
Nelly, usiogope. Mimi nakuelewa. Bitaendeka, usiogope Nelly.
Mwalimu.
Utakuwa unarudisha watu ya Bugo sawa vile watu ya Muhumuro. Hata hapa ku centre. Si unakaribisha watu ya Bugo sawa vile ba Muhumuro.
Aha, mwalimu, ndajikaza tu basi.
Usiogope Nelly. Sawa sawa.
Neri, usiofu. Unajua wewe peke gisi mimi na karibu yako sawa vile jua na mawingu.
Bo, basi mkiganishe tu.
Mm.
Unajua maisha mtu mwenye na kivimba njoo anafaka nguvu sana atafute dawa ili akitunzishe.
Ha, mwalimu.
Mwalimu.
Ishia pale, ishia pale.
Nini?
We mwanamke usinisogele.
Chuma, unaenda unaniacha mie peke.
Hakuna probleme.
Acha nikamate jembe yangu nijende. Kwanza nani mwenyewe alikwambia jina yangu?
Hapana.
Mbona mie sikujua?
Eh.
Mama, mie nilikuwa napenda Chuma abakie hapa, kisha wabatu alisha kuchelewa kukazi anaenda. Na kurapia nifufure shangazi yangu na baba yangu wenye balishaga kufa. Sikujue mama.
Yes.
Kwanza saa yenyewe nilikuona unakuya na mpanga, nikaanza kusema akose mie njoo unakuya kushinja.
Yo, pardon. Hapana, hapana Butoi. Na mimi nilikuwa tu mshamba kule ngambo, na mimi nilikuwa nalima. Jirani yangu njo ananiambia kama ulikuwa unalima mshamba hapo Chuma hapa. Njo make mimi nakia tu nakimbia. Kusudi tu nikuone, nishateseka sana tena sana na kukutafuta.
Uko nanitafutia nini?
Mimi njo Terezia, mjane wa marehemu Petro.
Mama, balikwambia kama mie njoo mwenyewe nilimuwaka. Hivi njoo baadaye natafutaga mtu asubuhi.
Hapana Butoi, hapana. Sikiliza, eh? Mimi siwezi sema vile. Basi ingekuwa sema niko nakutafuta au nilikushtaki, si kama polisi ndio nakia kukamata.
Uko nanitafutia nini sasa?
Tuliza.
Si maneno hii ndugu yangu.
Tulizana Butoi, tulizana. Wala hakuna hata shida moya mbaya kati ya mimi na wewe. Sogea kwanza huku. Nilipenda tu niambie kama ni kweli kabisa bwanangu Petro siku yenye walimuwaka ulikuwa pale.
Mama, nani mwenye alikwambia vile? Mimi wa watu nilisema sitangu yangu maneno. Bongo kabisa mtupu.
Hakuna maneno.
Ningilikuwaga pale na bwana yako, mie banginiachaga mzima.
Inaonekana tu boga njiko na tumo unakatala.
Haiko boga.
Lakini mimi najua kama mulikuwa naye, mulikuwa na bwanangu Petro siku yenye walimuwaka. Na mimi najua kama hata na wewe Mungu tunjo alikusaidiaka juu na wewe utoke pale mzima, lakini na wewe balikuwa wanataka kukuua.
Lakini mama, ulijua vile vyote hai.
Njoo ujiulize sasa.
Bo, na kama guko vyenye mimi najua, nini njoo tanambia kama nikikwambia hautakia nigeuzia maneno shuba nikamate.
Na kulapia mzimu wa Petro nitokee leo usiku kama mimi naweza kufanya mbaya. Kitu mwa ujue, nilifanya utafiti sana juu ya kukujua, wala sina hata nia mbaya juu yako.
Bwana, mama.
Tafadhali sana. Niko na lazima ya kujua ukweli, nisaidie mnakusi.
Mama, kama naweza kukubali kuchukua ili sike, ni juu nilikuwa na heshima mingi sana na bwana yako Petro. Bo, kifo ya bwana yako Petro.
Tafadhali baba, jikaze uniambie. Nione huruma, nione huruma Butoi. Ingekuwa kabisa onje huku nafasi yangu, ungeelewa kiasi gani ya mateso yenye niko nayo juu ya kifo ya bwanangu Petro. Na mpaka leo sijajuaka namna gani bwanangu alikufaka. Nisaidie.
Kifo ya Petro ni politiki ya ngazi ya juu. Si unajua hapa mwisho mwisho mimi na Petro tuligunduaka kama Hodari na Ndeko biko na njama ya kuiba dhahabu yote yenye tulikuwa tunatumikia.
Ni
Na kifo ya bwana yako Petro ni wale wawili Hodari na Ndeko.
Sasa sile tu ndio nilikuwa nataka nikusikie toke tu mkinywa wako wewe peke. Sasa Butoi, bila kukawia unisaidie basi. Twende ku biro ya Bi Marguerita kusudi asikie naye. Hii maneno yenyewe kuna nisemea hapa saa moya atakamata hata uamuzi juu ya kifo bwanangu Petro. Baba.
Nilisema hii haunitakie rema mama Terezi.
Usiseme vile Butoi.
Unajua kama nilishakaenda kutoa ushuhuda juu ya ile maneno wakatafuta kunikata kichwa.
Angalia. Si ulikuwa unasema, ulikuwa unaambia Chuma kama uko unatafuta nafasi ya kulima mamboga mboga kashamba. Mimi naweza kusaidia kuipata. Kama tu kabisa naona nisaidia kwenda kutoa ushuhuda mbele ya Bi Marguerita.
Unasema nini? Shamba?
Ndiyo.
Tumesikiliza namna vijana wanamemba wa Centre ya Fitness ya Mwalimu hawavunjike moyo ajili ya vipingamizi wanavyovipata. Je, ni jambo gani likufikia maishani mpaka ukavunjika moyo? Unafikiri nini ya zaidi inaweza kufanyika kwa kukaza na kuboresha ushirika kati ya vijana wa nationalite tofauti?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter Hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.